Naitwa John, naomba niulize maswali matatu kwa raundi ya kwanza hii. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unaeleza hapa ulizungumza unatanguliza maslahi ya watu wengi dhidi ya maslahi binafsi. Recently Mheshimiwa Mbowe, uongozi wako umegubikwa na tuhuma za kukosa uadilifu hususani katika masuala ya fedha, kiasi kwamba hata wewe mwenyewe kuna kipindi ulilalamika kwamba watu wanasema umelambishwa asali. Na tuhuma hizi zinatoka katika leadership kubwa ndani ya chama chako. Kwa mfano moja ambalo mimi nimekuwa nikilisikia recently ni kwamba zinapofika kipindi cha kampeni, Freeman unatumia mgongo wa mwenyekiti wa chama kufanya like fundraising ya fedha kwa ajili ya watu kwa ajili ya mahitaji ya chama, lakini fedha zile zikifika kwako zinageuka kama ni wewe umezikopesha chama. Mwenyekiti, una tuhuma za kuchukua 2 bilioni kutoka kwa wafanyabiashara wa Kenya mwaka 2020 kwa ajili ya kampeni za mgombea wa urais Bwana Tundu Lissu, lakini fedha hizi hazikufika, na hii ni moja kati ya jambo ambalo limefanya hivi vikao vya consultation
Unaweza kusogea mbele kidogo, inaonekana kama kuna mawimbi yanaingiliana.
hapa. Sasa katika mazingira haya
Na ukumbuke somo la summary.
sawa sawa, tunaomba ufafanuzi kwenye jambo hili. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sakata la Abduli na fedha zake. Hili jambo la Mheshimiwa Abduli limetikisa sana chama chako. Jamani, mic hizi zina shida gani?
Weka moja hapo chini utumie moja.
Hizi fedha za Abduli zimeleta kizaazaa sana ndani ya
Mbona mimi niko karibu na pen naitumia lakini
mwenyekiti, hili jambo la fedha za Abduli zimeleta shida sana kwenye chama chako na maneno yamekuwa ni mengi. Wewe kama mwenyekiti wa chama umekuwa na kigugumizi sana kuchukua hatua. Sasa kigugumizi hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndicho wapinzani wako wanajenga hoja kwamba na wewe ni mnufaika wa fedha za Abduli. Tunaomba ufafanuzi. Swali la tatu
na la mwisho.
sawa sawa. Ni kuhusiana na siri za chama. Umezungumza viongozi wenzako wanatoa hadharani siri za chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unasoma maazimio ya kamati kuu juzi, jana yake sisi waandishi wa habari tuliitwa na moja kada wa Chama cha Mapinduzi, akaenda kupreempt press conference yako. Mimi kama mwandishi nilikuta document mezani ya yale maazimio ambayo ulikuwa unayasoma kesho yake, na nikayapiga picha. Na kesho yake uliposoma yale maazimio, hakuna mabadiliko ya ile document niliyoikuta kwenye meza ile. Na kumekuwa na tuhuma nyingi sana za wasaidizi wako kwamba wako kwenye payroll ya vyombo vya dola, wako kwenye payroll ya Chama cha Mapinduzi. Katika mazingira haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe kama kiongozi wa chama unaamini bado chama na wasaidizi wako mko salama dhidi ya wapinzani wako? Asante.
Ni sana wahariri waandamizi kwa maswali fikirishi. John Marwa, kwamba kuna maslahi ya wengi dhidi ya maslahi ya wachache, kuna kukosekana uadilifu katika masuala ya fedha, kwamba tuna na Unakusanya fedha kwa wafanyabiashara kisha unakikopesha chama. Ulipewa bilioni 2 toka kwa wafanyabiashara wa Kenya na hazikufika. Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi kukifadhili chama hiki sikuanza leo. Na ukitaka kuipata historia katafute waasisi wachache kama bado wapo. Hiki chama nimeshawahi kukiunga mkono na kukisapoti kiasi gani. Kwanza ni insult hata kufikiria kwamba mimi naweza nikawa, mimi ni mfanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, namiliki mali ndani ya nchi na namiliki mali nje ya nchi. Mimi sio mbangaizaji, wala biashara kwangu sio siasa, kwangu sio biashara. Nina historia ya kufanya biashara na nina uwezo wa kutengeneza fedha. Sihitaji fedha za wizi, wala sihitaji fedha za kukusanya kwa niaba ya chama eti nikaseme ni mtaji wa Mbowe. Huyo anayeweza kutoa tuhuma za kitoto kama Mbowe amechukua bilioni 2 wafanya biashara wa Kenya kwa ajili ya kampeni ya Lissu, hebu mleteni basi aje aeleze mfanya biashara gani alitoa hizo hela. Kwa sababu tumewaambia hizi shutuma za kuea mambo jumla jumla. Unatoa accusation tu kwa watu, kitu kinachoitwa character assassination. Mimi miaka yangu 33 kaka ya kukijenga chama hiki, nimejitolea kwa kila aina inaweza kufikiriwa huku duniani, na nimejitolea kwa njia nyingi, wala sio moja wala sio mbili, na nitaendelea kufanya hivyo kadiri ninavyoweza kufanya. Na nimesema awali, hakuna monopoli ya kukusanya fedha ya chama iliyoko mikononi kwa mwenyekiti. Kiongozi yoyote anaweza kukusanya fedha ya chama hiki, na mnafanya hivyo, sio viongozi wenzangu, uongo? Hakuna aliyenyimwa. Hata pengine hao waliokupa hizo shutuma nao wanakusanya fedha zinawasaidia katika kazi zao za siasa, ambazo ni jambo sahihi, wala hakuna aliyekatazwa. Hawa wametoka kwenye uchaguzi jana, hawa wametumia fedha kwa njia mbalimbali, hazikutoka makao makuu ya chama, wamejitegemea wenyewe. Kwa hivi vishutuma vya kupakana pakana matope ili watu wapate uhalali wa kisiasa hauwezi kudumu. Huwezi ukajenga nyumba kwa matofali ya barafu au kwa kauli za uongo na visingizio. Kwanza unapata na mkosi kwa Mungu. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, ndugu yangu John, wanaotafuta fedha za wizi ama za rushwa ni wale ambao hawana uwezo wa kutengeneza fedha. Mimi na uwezo wa kutengeneza fedha, na ndio sababu nimejiamini, nimebaki upinzani mpaka leo. Magufuli amechukua mali zangu, amechukua mpaka na safe, amechukua mpaka na checkbook, amechukua mpaka na document. Alitegemea mimi nitampigia magoti, sikumpigia magoti kwa sababu nilishajiongeza miaka mingi na najiamini. Kwa hiyo hawa wanaotoa shutuma kama hizo za uongo, kachukua shilingi bilioni 2, ujinga tu, maskini ya Mungu. Ni njaa. Unajua katika vyama vyetu na katika maisha, sio vyama tu, hata katika maisha kuna tabia ya watu kutokuwa na roho ya husda tu, husda, husda. Kwa hiyo unaweza ukatoa lawama zozote bila kujua una character assassinate mtu ambaye amejenga reputation yake for 33 years. 33 years. Swala la pesa za Mama Abdul na Abduli imezungumzwa sana. Haya mambo tumeyasema hata kwenye vikao vyetu. Jamani, mwenye ushahidi wa tuhuma hizi alete. Swali hili linaendana sambamba na swali ambalo ameliuliza ndugu yangu Neville kwamba kwa nini kumekuwa kuna makamu mwenyekiti ambaye ni msimamizi wa nidhamu katika chama, nasema kuna udhaifu wa secretariat, kwa hiyo hajaweza kuitisha vikao vya maadili kwa sababu mpaka apelekewe shutuma. Ni hivi, Sipendi sana kulizungumzia jambo hili, lakini nitalizungumzia kidogo kwa sababu ni muhimu. Makamu mwenyekiti wa chama ni msaidizi wa mwenyekiti wa taifa. Second most powerful man in Chadema after mwenyekiti. Vikao vya kamati kuu anashiriki vyote. Watu wawili wanaoweza kumuoda kazi katibu mkuu ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Kama makamu anashutuma za fedha za Mama Abdul, hahitaji kumsubiri katibu mkuu amletee mashtaka. Anapaswa, kama ana huo ushahidi kama alivyosema kwenye majukwaa, amwagize katibu mkuu na sekretariati wake wamwandalie kikao. Kama hajafanya na yuko kwenye vikao anasema kwamba hajaandaliwa, lakini bado ameweza kwenda kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara, hiyo ni kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo mimi namshauri makamu wangu, mpaka hapo tarehe 23 anaweza kuwa bosi wangu. Namshauri ajenge timu, kwamba mchezo wa siasa ni teamwork. Unamhitaji goalkeeper, unamhitaji beki, unamhitaji midfielder, unahitaji forward na wingers. Huwezi ukashinda peke yako, utashinda kwa kusaidiana na wenzako. Waheshimu wenzako na nafasi zao, wanyanyue spirit yao katika struggle, tambua contribution yao. Usikazane kuwapaka wenzio matope, haikupendezi, haimpendezi Mungu. Kwa hiyo nipende kumshauri kama mdogo wangu na rafiki yangu. Kwa hiyo ndugu yangu Marwa, kwamba mwenyekiti uchukue hatua. Kamati ya maadili na nidhamu ya chama specifically kwenye katiba imepewa makamu mwenyekiti wa chama taifa, na ana uhuru wakati wowote, hata akitaka kuitisha kesho ana uwezo wa kuitisha, lakini yeye amependa kuchagua majukwaa ya siasa kuliko vikao vya ndani. Lakini naelewa katika mazingira ya kisiasa saa nyingine watu wanateleza, watu wanakengeuka saa nyingine, na imani tu kuna wakati atarudi kwenye mstari na tutakijenga chama chetu vizuri. Ni vema wote wanaokengeuka kipindi hiki cha chaguzi warudishe silaha zao kwenye ala ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Kada wa CCM walionekana kufanya press conference ya kupreempt siri za Chadema zinavuja. Hukutuambia huyo kada ni nani bwana Marwa?
Peter Msigwa.
Peter Msigwa. Okay. Peter Msigwa ni rafiki yake na nani? Jibu swali, maana nani rafiki yako? Peter Msigwa rafiki yake na nani?
Ana marafiki wengi pamoja na wewe.
Nafikiri hapo nimemaliza.